Usiku mimi nilikukubali, lakini mchana mimi ninakuangalia, siwe sikutumika kwa ajili yako. Yakobo anasimama, alikuwa usiku, analomba, anamwambia Labani, nilitumika sababu nimpate Rakeli, lakini sasa mimi ninaona usiku mnaniletea, kumbe alikuwa ni Lea. Mimi niko na sania ya kwamba niko na mke wangu ambaye nilitumikia, jina lake ni Rachel, lakini wewe Labani umenifanya mabaya. Nilitumika miaka 7 sababu nipate huyo Rachel, lakini wewe Labani unaniletea Lea. Oh, mimi sikutumika juu ya Lea. Kanisa, usikubali kile ambacho ulikuwa unakiona usiku, unakikubali na kukipenda, lakini kama kuna kucha lazima tukatae. Yakobo analamuka asubuhi, anasema Labani, mimi sikutumika sababu ya Lea, nilitumika sababu ya Rachel. Hii mwaka tuna haki kukataa kile ambacho tulikuwa tunakitumikia usiku, tunakikubali na kuona ya kwamba kinatustahili, lakini wakati kuna pambazuka, lazima ufungue macho uangalie kusudi kile ulikuwa unakiitika usiku, hivi kuna pambazuka, unajua ujanja wa shetani, unajua ya kwamba alikuwa anakutumikisha, unajua ya kwamba alikupa kitu kisichokuwa chako, unajua ya kwamba ulikuwa na rejouir na photocopie hii original ilikuwa kashe quelque part. Sasa kuna kucha, ninakataa kilichokuwa kinakubaliwa usiku, mimi ninaona ninakikataa. Huyo mwanamke anakutana na mwenye hekima Salomono, anamwambia Salomono, usiku mzima nilikuwa niko ninafurahi na kitu kisichokuwa changu. Walinipa mwana nikamkumbatia, nikalala naye usiku mzima kanisa, nikizania ya kwamba huyo ni mwana wangu. Lakini kulipopambazuka, nilifungua macho mfalme, nikaona, nikatazama vema, nikamwangalia mwana, nikampapasa, nikagundua ya kwamba nilimkubali usiku sababu nilikuwa mugiza, sikuwa najua. Lakini sasa kumekucha, mfalme, nimemkataa sababu ninaona. Una haki kanisa, ndugu, una haki. Kuna watu wanaishi ugandamizi leo. Kuna watu ambao wamefurahi na maisha isiyokuwa yao, na afya isiyokuwa yao, na mandoa isiyokuwa yao, na kazi isiyokuwa yake. Alikuwa anazania ya kwamba kila iko njo mapenzi ya Mungu, tena iko anakikumbatia ni mapenzi.